Mubarak hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi lijalali wajhika wa li'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an alayk anta kama athnaita ala nafsik falakal hamdu hatta tarla walakal hamdu idha radit. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها وقوت الأرواح وغذائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu, mwalimu wetu, muongozi wetu, tabibu wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kwangu kubwa sana na ni sharaf, ni kutukuzwa na kuadhimishwa kualikwa kwenye uwalishi kama huu. Wenyewe siku zote wanakuambia idha aradta an ta'rifa maqamuka inda Allah fandhur fi mastamalaka Allah. Ukitaka kuijua sehemu nafasi yako kwa Mola wako, jitazame Mola wako anakutuma kwenye mambo gani, wewe unatumikia mambo gani? Leo tusishangae nikisema muda kama huu, saa kama hii, sehemu kama hii, yani mji kama huu au nchi kama hii, kuna sehemu, kuna mikusanyiko mengi imekusanyikana na wahudhuriaji wengi wamehudhuria aina tofauti tofauti, lakini kilichowakusanya ni kipi? Jambo lilowafanya wakusanyike ni jambo gani? Kwa hiyo nashukuru wale walionialika. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awazidishie, Mwenyezi Mungu awatakabalie kama walivyokuwa na hamu ya kuwakusanya watu kwa ajili ya jambo la Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atawakamilishia mambo yao. Waalikwa mabibi na mabwana, sisi Waislamu tukisema lugha hii sengine watu hushangaa, mbona mabibi na mabwana, wanataka mabwana na mabibi, lakini hii ndio Uislamu. Uislamu yataka atangulizwa mwanamke kisha katika kutajwa, kisha ndo mwanamume. Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qurani? Yahabu liman yashau inatha, mwanzo ni mwanamke, wa yahabu liman yashau adhukur, kisha ndio mwanamume. Ndio ukaona, usione ni kizungu, ladies and gentlemen, si kizungu, ni Qurani imetangulia kumtaja mwanamke kisha ndio ikamtaja mwanamume. Kwa hiyo wanaume tusifanye wivu hapa, ndivyo mpangilio. Waalikwa mlihudhuria, mabibi na mabwana, na wapa bishara ya kuwa tuwashukuru waliotualika. Mwenyezi Mungu awajaze kheri kwa kutualika katika jambo kama hili. Pengine tungekuwa tumealikwa katika jambo halimridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si haba tumekuja, hatuna lengo ila ni kulishangilia na kulichangia na kuambia kwamba tuko pamoja na nyinyi kwa hali na mali katika jambo kama hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Najua wengi wetu au sote twaelewa lengo na madhumuni ya kukusanyika katika mkusanyiko kama huu. Kadhalika nazishukuru zile department tofauti tofauti, ikiweko naona hapa mabango ya watu wa KCB, sijui ambasada ya nchi tofauti tofauti, ambao kwamba hilo ni jukumu lao wenyewe, lakini mimi pia nawashukuru kwa kujitolea wakati wao kuja kujumuika na wenzao katika jambo kama hili. Ndugu zangu, Tutake tusitake, hodari katika ulimwengu huu au katika maisha haya tunayoyaishi ni yule atakayekufanya jambo ambalo kwamba ni zuri, laanza baada ya kufa kwake. Sijui hii nukta inafahamika. Yani albatal huwa alladhi ya'malu amalan yabda'u ba'da mautihi, the championship au kwa lugha nyingine actor ni yule ambaye kwamba anafanya matendo yale yanaanza ya kuanzia kwake, yanaanzia baada ya kufa, ndio natija yake, matunda yake yanaanzia hapo. Kadhalika mjinga asokuwa na akili ni yule anaofanya baya, natija yake inaanza baada ya kufa. Na ndio wao wakatuambia akhtaru amalin ijaban wa salaban alladhi yabda'u ba'da almaut, matendo mabaya au matendo ambayo kwamba ni hatari kwa maisha ya mwanadamu, sawa, yani matendo ambayo kwamba yatakiwa mtu ayaangalie vizuri. Unajua kuna mambo mengine ukiyafanya yanaishia hapa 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 juu tu, hayaendelei tena. We na mtu mmetukanana ni hapa hapa tu, hayaendelei tena. Wewe umwambia mtu ahsanta, thawabu ni pale pale, hayaendelei tena. Sio umekwambia ahsanta basi thawabu zaendelea tu kwamba mimi nimesema ahsanta. Na kinyume pia ukimtukana mtu ni pale pale tu, hayaendelei tena. Tofauti na ukiandika sasa, umeweka kwenye mitandao, umeweka kwenye bango, umekwenda kumsengenya kwa wenza. Mimi na wewe tu tumekosana, nikakwambia neno ambalo haliridhishi, ni pale pale. Lakini la, kuna matendo yale, kuna amali ambazo kwamba ukizifanya kuanza kwake sasa kuchimbuka au kuleta matunda yake, sawa matunda yenyewe yawe ni mazuri au ni mabaya, yanaanza baada ya kufa. Hizi ndio mwenye akili atakiwa akae sana angalie ni jambo gani mimi nitalifanya ambalo kwamba laanza baada ya kufa. Je, ni zuri? Leo ni wangapi hawapo na wapata madhambi ya unywaji pombe kwa sababu wameasisi sehemu za kunywa pombe? Leo ni wangapi hawapo lakini wanapata dhambi za uzinzi kwa sababu wameweka vitengo vya sehemu za watu kwenda kufanya uzinzi? Leo ni wangapi hawapo lakini wanapata dhambi ya kuwa wao wameweka amal jaria au sadaka jaria, lakini sadaka ile si ya thawabu, ni ya madhambi, yaendelea na yeye hayuko. Na kadhalika. Ni wangapi leo wako makaburini, waneemeka, watononoka, wanapata bonus kwa mazuri walioyafanya ambayo kwamba natija yake yameanza baada ya kufa kwao. Kwa hiyo mwenye akili yoyote ni yule anaangalia hichi ninachokifanya leo natija yake yaanza lini. Huwa napenda kupiga mfano leo katika maisha tunaoishi ya kidunia, haya maisha ya kawaida, anayefanya katika shirika au serikali, kuna kitu alafu kinaitwa pension, malipo ya uzeeni. Yale malipo ya uzeeni kuna tofautiana ya shirika na shirika. Wengine wanakupa 10%, unakatiwa 10% unawekewa, wengine 20%. Lakini hakuna anayepata pesa za uzeeni akaambiwa bwana, sisi tulikuwa tukikukatia 90%, sasa hizi tutakupa mwenyewe. Akasema nyinyi kumbe wajinga sana. Atasema nafurahi, kumbe mlikuwa mkiniwekea pesa nyingi bwana, manake sasa nazihitajia zaidi, siko tena kazini. Kwa hiyo anafurahia kuona amepewa pesa za uzeeni tu, bado yuko hai, ambao pengine hata kuwa ni mzee anaweza kuingia katika mashirika ambayo kwamba waweza kufanya kazi na hayana muda, hayana muhula, bora afya yako uwe nayo. Hebu tasawwar, leo wewe umefariki, umekwenda kukutana na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, akwambia mja wangu, umefanya jambo kama lile, mpaka sasa thawabu zinaendelea kuanzia wewe uko hai na itaendelea mpaka kiyama kisimame. Utakuwa na hali gani kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo mwenye akili ni yule anayeangalia Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaiweka wazi, akatwambia alkayisu, mwenye akili ambayo kwamba iko sharp, yani alfatin, yule hodari, yule clever, ni mtu gani? Mandana nafsahu, ni yule an at'aba nafsahu, ameisumbua nafsi yake. Kwa jambo gani? Wa amila lima ba'da almaut, kuisumbua ile nafsi yake, lengo na madhumuni ni kufanya jambo ambalo kwamba litamfaa baada ya kufa kwake. Bas, hana lengo lingine, hana haja ya sifa ya mwenye kumsifu, hana haja ya maelezo yoyote. Yeye ana haja kwamba hili nitakalokulifanya linifae baada ya mimi kufa. Wala ajizu man atba'a nafsahu hawaha, na yule ambaye kwamba hana akili ni yule anafuata nafsi yake lile litakalo. Watamanna ala Allahi lamani, baadaye akawa inna Allaha karim, inna Allaha rauf, lakini hajui kwamba sari'un dhuntiqam, haraka wa kutesa, shadidul iqabi, ni mwingi wa vitisho, ni mwingi wa kutesa, ni mwingi wa kuadhibu. Haya, hizi aya hizi hazijui yeye, akwambia tu wallahu ghafurur rahim. Ndio, wallahu ghafurur rahim, lakini kwa nani? Kwa yule ambaye kwamba rahima nafsa, ameirehemu nafsi yake, akaifanyisha mambo ambayo kwamba anajua haya mambo mimi yatanifaa mbele ya Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, jambo lililotukusanya hapa ni la kuchangia msikiti. Kuchangia kwa maana kulitolea sadaka. Hapa kumepambana mambo mawili, sadaka na kuamirisha msikiti. Hapa tumesikia kijana ametusomea Qur'ani, inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam. Na katika Suratul Baqara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoisifu Qur'ani alituambia baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, dhalika alkitabu la raiba fihi. Kwanza Mwenyezi Mungu anaonesha kwamba wewe muumini, wewe Muislamu, jua mimi nakuletea kitabu ambacho kwamba hakifai wewe kukitilia shaka. Yafaa kuamini kila unalolisikia kwamba limo ndani ya Qur'ani. Kazi yake hudan lilmuttaqin. Kazi yake ndio kazi ya Qur'ani, inamuongoza pazuri wale muttaqin. Akatuelezea muttaqina ni watu gani. Jiangalie ukitaka kujijua wewe ni muttaqina. Akatuambia alladhina yu'minuna bil ghaib. Kwanza ni yule ambaye kwamba anaamini ghaib. Kuswali kazi rahisi, kutoa pia kazi rahisi, kufunga kazi rahisi, kwenda Maka kazi rahisi. Ndio rahisi zaidi kwenda Maka kwa sababu watu watakuita alhaji, na ukaenda mara mbili utaitwa hajaini. Ukaenda mara nyingi kina Ustadha basi ni hujuji sasa. Lakini iman bil ghaib, kuamini kwamba mimi nikichangia katika kujenga nyumba ya Mungu na Mungu atanijengea na mimi nyumba. Ni kweli kweli, mimi najenga nyumba ya Mungu, hiyo nyumba ya Mungu nimewahi kumuona nani kaka nyumba ya Mungu? Ni wao unamuona alijenga msikiti anakaa msikitini. Alladhina yu'minuna bil ghaibi. Kwanza kwa nini Qur'ani? Wajua mimi na wewe tuweza tukazungumza mazungumzo nikatanguliza hili baada kisha nikaleta hili, pengine nimeleta tu sudfa, lakini Mwenyezi Mungu hawezi tanguliza kitu ila kina maana kutangulia kwake, kina umuhimu katika kutangulizwa kwake. Alladhina yu'minuna bil ghaibi, kwanza wanaamini yale mambo ya ghaibu walioambiwa kwamba innama ya'muru masajid Allah, si yoyote ambaye kwamba ataweza kuamirisha, sawa kuamirisha kwa majengo, sawa kuamirisha kwa utendakazi wa ule msikiti. Maana msikiti wataka jengo, hii yaitwa imara hisia, kisha wataka imara maanawia, uwe na kazi, kufanyishwa kazi ule msikiti. Na ndio ukaona tatizo la wengi wenye misikiti hawajasoma kazi za misikiti. Misikiti haitoi natija uliofanya. Leo utakuta kuna msikiti uko kwenye compound una na pengine na madrasa ndani na boarding, lakini hauwezi kufanya kazi iliyofanya kazi ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Hawajajua lengo la msikiti. Kwa nini Mtume alipigania mwanzo kwenda Madina kabla ya kila kitu nataka msikiti? Kwa sababu msikiti una imara hisia, ni lile jengo litakalojengwa, na una imara maanawia, kuuamirisha kikazi, ufanye kazi ya msikiti ile ambayo kwamba yatakiwa.
Sasa Mwenyezi Mungu atuambia innama, hakika si lingine. Hii yaitwa adatu hasrin, yani Mwenyezi Mungu kama amedhibiti, haiwezekani mtu kuamrisha msikiti ila awe na sifa hizi. Kama unaposema uwalishi ni kwa wanaume tu, haiwezekani. Hata ukaja kama wewe ni ndiye rais wa nchi, lakini si mwanamume, si wako huu, haiwezekani. Manake uwalishi umeandikwa wa wanaume peke yao. Samahani, kwa heshima zote ulionazo, twakuheshimu kwa cheo chako, lakini la, uwalishi huu ni wa wanaume. Sasa Mwenyezi Mungu asema innama, hakika si jingine. Ni lipi ya Rabbi? Yaamuru, wanaamirisha, wanajenga, wanaasisi masajid Allahi, nyumba za Mwenyezi Mungu. Watu gani? Man amana billah. Ukiona mtu ana hamu ya kuwa yeye kazi yake ameenda sehemu akaona hapa kwa hitaji msikiti, hawa wana shida ya msikiti, basi huyo shuhudilia kwamba Mwenyezi Mungu asema haiwezekani mtu kutaka kuamrisha msikiti ila ni mtu man amana billah, mimi ambaye kwamba imani ndio yangu mimi. Allah anatuambia hoyo akaniamini. Alhamdulillah, leo ndugu zetu waliotoka wakaenda wakatembea sehemu za Mombo, sehemu za Tanga huko, wakaona wenzao Waislamu wahitajia msikiti, wakapatwa na kibabaiko kuona sisi twaswali kwenye misikiti, wenzetu hawaswali kwenye msikiti, kwa nini tusiwachangie na wao? Tukueni shahada hini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema huyu ana imani, man amana billah, huyu ana imani. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuelezea alaka ya mumin na msikiti, akatwambia idha raaitum rajula ya'tadu almasajida fashhadu lahu biliman, mkiona mtu anaizoea zoea sana misikiti. Je, ikiwa anachangia sana misikiti, huyu anazoea kwenda tu, huyu anakwenda tu, huyu anakwenda tu msikitini, fashhadu lahu biliman, mshuhudilieni huyu kwamba ana imani anayekwenda msikitini. Je, anayehamasisha watu kujenga msikiti, imani yake kiasi gani huyu? Imani yake ina nguvu? Imani yake imefika kiwango gani? Ni zaidi, kwa sababu ayaweza mtu kuwa anaenda msikitini na pale pale msikitini kunatakiwa mchango asichangie, lakini urongo, haiwezekani mtu ahamasishe watu ye mwenyewe kahamasika, alafu atafute na watu. Hii shughuli si ndogo iliyofanywa, wala msisikitike kuona labda meza hazikujaa. Lao mungewajua walozikalia zile meza, mungesema alhamdulillah, wasije wale hao walioletwa na Mungu walokaa hapa, alhamdulillah. Shani si kitu si ukubwa kiasi gani mmefanya, lakini shani ni kutakabaliwa kiasi gani, na Mwenyezi Mungu atawatakabalia kwa hili hili. Kwa hiyo Mtume swalla sallam atuambia, mkimuona mtu tu yeye yuwajenga jenga msikiti, yuenda tu msikitini, fashhadu lahu bil iman, mshuhudilieni kwa huyu una imani. Tusiulize yule anayehamasisha kuambia watu jamanini, kuna nyumba ya Mungu yataka kujengwa, huyo tutaka tumshukuru sana, huyo tutaka tumuombe Mungu sana, huyo tutaka hatujui hata tumfanyie kitu gani, manake ametudulisha katika kitu ambacho kwamba ndio peke yake cha mwenyewe Mwenyezi Mungu amekisema, innama ya'muru masajidallahi man amana billah, na Mtume atuambia fashhadu lahu bil iman. Kwa nini tumshuhudie kwa imani? Kwa sababu katika hadithi nyingine alituambia almasjidu baitu kullu taqi, msikiti ni nyumba ya kila anayemuogopa Mungu. Ikiwa yeye ameweza kuwa na hamu ya kuubuni huu msikiti, bila shaka hangekuwa na hamu kama hii, ila ni kwamba ameona hii ni nyumba, mimi nastahiki kuwa ni nyumba yangu mimi. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia man bana lillahi masjidan, kila akifanya amali yafanya lillahi ta'ala. Juha alikuweko sehemu kama hiyo, akaambia bana, mimi simuoni yule, sifa tu, apenda show off kwa watu, watu wamsifie tu. Akaambia bwana, wallahi yule jamaa bwana yuwafanya mambo hata watu hataki wamjue. Juha akaambia mbona ule msikiti lakini kaandika jina lake? Ameandika tu kwa sababu kama ikijulikana, unajua misikiti mara inakuja pokonywa. Akaambia sawa, mimi nitawaonesha. Juha akaenda akatoa kile kibao mchana kwa upe, akabandika kibao chake.
Badala msikiti ulikuwa umeandikwa mathalan msikiti wa fulani Abasia, akaandika Masjid Juha. Ule mwenyewe adhuhuri kuja kuona, vipi mbona? Sema Juha mwambia, la, mimi nimeweka kibao tu msikiti wako wewe. Ah, haiwezekani, lazima kitolewe. Mwambia, si niliwaambia bwana, kwani mimi nikibadilisha kibao hapa kwa Mungu pia abadilika kule? Kule kwa Mwenyezi Mungu iko hivyo hivyo. Kwa Mwenyezi Mungu yajulikana msikiti ni wa fulani. Kwa hiyo Mtume swalla sallam asema man bana lillahi, anayejenga kumjengea Mungu. Na ndio yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Qur'ani, wa annal masajida lillah, misikiti peke yake ndio kitu ambacho kwamba hakiwezi kuingia chini ya utawala wa yoyote. Hata wakati wa Harun Rashid. Harun Rashid ni mfalme wa Kiislamu aliyowahi kutawala dunia. Katika watu waliotawala dunia ni watu wanne. Wawili walikuwa si Waislamu na wawili walikuwa ni Waislamu. Waislamu mmoja ni Nabii Allah Suleiman na mmoja ni Harun Rashid. Harun Rashid huyo alikuwa ufalume wake uanza kuanzia sehemu jua linapotoka mpaka jua linapozama. Maanake huna sehemu uende ambayo haiko chini ya utawala wake. Alikuwa na mke wake akiitwa Zulekha. Harun Rashid mkewe alikiitwa Zulekha na Zubeda. Zulekha ni wa Yusuf. Zubeda, haya majina zedi zedi haya. Yule wake ni Zulekha ni Yusuf na Zubeda ni wa Harun Rashid. Siku moja walikosana, kama namna mume na mke sengine wanakosana. Harun Rashid akakasirika, akamwambia Zubeda mke wake, akamwambia jua likukuchia, si unena kukutwa, sijui nyinyi hapa wasemaje, kuzama, yani jua likizama na we bado uko chini ya ufalume wangu, si mke wangu tena, nishakuacha. Yani kama mtu amwambie mkewe jua likizama na we bado uko Dar es Salaam, basi hakikisha we si mke wangu. Sahali atakwenda Kenya hapo, rais ni karibu, hatakwenda Komoro, ataangalia yeye pale pa rais. Lakini sasa wakati wa Harun Rashid hamna ndege, na hata kama ilikuwa ufalume wake unaanza kuanzia jua linapoanza mpaka jua linapozama, mke atakwenda wapi? Na Harun Rashid alisema kwa hasira. Baadaye Harun Rashid amejuta, sasa atakurudia lile neno, haliwezekani, ushamwambia. Ikabidi sasa mke atoke kwenda kutafuta wanavyuoni. Bwana fulani amesema kadhaa, mwanamwambia hakuna uwezekano, hiyo imekula kwako hiyo. Unaona, kwambia ilikuwa ni hasira, unamwambia hasira natija yake hasara. Mwambia Sheikh, mke wangu amenikorofisha bwana kwa hasira, namwambia nishakuacha, lakini kwa hasira. Mbona umwambie nishakupa cheki hichi cha kwenda kuchukua pesa benki? Wewe hasira zako kutoka kwenye talaka tu. Mwambia ustadhi, nilimtumia message ya talaka, lakini ilikuwa ni lengo ni kwa nini? Kwa hasira. Mwambia mbona hukumtumia M-Pesa kama ulikuwa una hasira? Sema halikuwa sijitambui. Ungetuma M-Pesa ndo tungesema nimekosana na mke wangu nikamtumia M-Pesa ustadhi. Si nakuwa ni kwa makosa hiyo, itakuwa hiyo ndo tunataka tuifasiri. Lakini leo ni nani ambaye kwamba wanapeana talaka kwa furaha? Wote wanaopeana talaka sababu ya msingi ni kwa imeanza nini? Hasira. Pumbavu, mpumbavu wewe, mjinga, mjinga wewe. Haya mwisho mpaka inafika na mjinga, ngoja nikuoneshe ujinga wangu. Kisha ati ilikuwa ni hasira. Sasa hasira utaka mtumie M-Pesa, bila shaka hasira na tija yake ni kutuma talaka. Lakini Mungu akajalia ni zama za Imam Malik. Zubeda akaja kwa Imam Malik akamwambia, ya Imam, mume wangu tumekosana, amekasirika, akanambia mimi jua likizama na wewe bado uko kwenye ufalume wangu, hiyo ndio talaka yako. Sasa na mimi nitaka nisipate talaka, mfanyeje? Akamwambia nenda kakae msikitini. Manake yeye ana ufalume wa ulimwengu mzima, nchi dunia nzima, ila misikiti. Misikiti haingii chini ya utawala wa mtu. Ila msikiti hauwezi kuingia chini ya utawala wa mtu, kwa sababu wa annal masajida lillah. Kwa hiyo man bana lillahi masjidan, yoyote yule ambaye kwamba atamjengea Mwenyezi Mungu, atamjengea kitu gani? Amjengee msikiti. Bana Allahu lahu baitan fil janna, Mwenyezi Mungu yeye dhamana yake. Kuna hadithi wajua zimekuja za kuonesha watu kujengewa nyumba, lakini kwenye msikiti Mungu mwenyewe anakujengea. Manake kuna tofauti Ya walillahi almathalul ala, manake hauwezi kupiga mfano wowote ambao wastahiki kama huu, lakini nikupe tu ili uelewe. Wajua mifano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupigia katika Qur'ani sana, kwa sababu mwanadamu ameumbwa kwa system ya kufahamu mifano. Wayadhribu Allahu al-amthala linnas wadhrib lahum mathalan wayadhribu Allahu al-amthal wadhrib lahum. Aya nyingi Mwenyezi Mungu amekuja za kuonesha kupiga piga mifano. Yani wewe ufanye jambo, katika lile jambo ulilolifanya rais akwambie, bwana, mimi nimechukua jukumu mimi mwenyewe, nitakuja mimi mwenyewe nikusimamie harusi yako au harusi ya mtoto wako. Ni tofauti kuliko ofisi yangu itasimamia na mimi mwenyewe nitasimamia. Sijui hapa mmenifahamu. Kuna ofisi bwana, harusi hii bwana yasimamiwa na ofisi ya rais. Sawa. Ofisi harusi hii yasimamiwa na rais mwenyewe, ni tofauti. Sasa masala ya uraisi na nini weka kando. Allah, unajua maana kilima cha Allah, Mwenyezi Mungu mwenyewe jalla jalaluhu wa ta'ala ta'azamatuhu. Wewe mjengee. Bal katika hadithi nyingine Mtume swalla sallam atuambia mwenye kumjengea Mwenyezi Mungu msikiti japokuwa ni kama tundu la ndege au tundu la kuku, yani msikiti mdogo, lakini umejenga ni msikiti, na ukaujenga ule msikiti, lengo ni kujenga kwa ajili ya nani? Allah jalla jalalu. Basi na yeye anakujengea msikiti siku ya Kiyama. Angaliani malipo kama haya. Lakini mwanadamu hufikiria nitoe pesa. Lao tungejua sisi, wewe hutoi kumpa Mungu. Mwenyezi Mungu hana haja, kwa sababu yeye atuambiaje katika surati Taha, lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa ma bainahuma wa ma tahta thara. Subhanallah, kimebakia nini? Ni mulku, ni chake yeye, ni miliki yake yeye Mwenyezi Mungu. Vilioko mbinguni zote ni zake yeye, na zilioko ardhini, wama bainahuma, na zilioko katikati baina ya mbingu na ardhi, wama tahta thara, na zilioko chini ya mchanga. Amina wetu tumebakia nini? Sasa ikiwa vyote vyake ni chake, kimerudi kwake. Lakini sisi binadamu huona hichi mimi nikikitoa bwana, mimi natoa nampa Mungu. Huwezi kunipa changu. Huwezi kunipa changu. Changu huwezi kunipa changu, ni changu, utakuwa umeniregeshea. Hakuna atumia katika Kiswahili ukamwambia bwana, pesa zako nimekupa sadaka yako, na pesa zako nimekupa mwenyewe. Sasa kila tunachomiliki ni cha Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu tu atuambia man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, ni nani atamkopesha Mungu? Kweli Mungu hahitaji? La. Lakini kama kujipendekeza kwetu sisi uone kama wewe umemkopesha Mungu na huwezi kumkopesha, kwani wewe umezipata kutoka wapi? Ni nani ametupatia? Sasa ndio ukaona tumehimizwa katika Qur'ani tutowe, wa anfiqu mimma razaqnakum, kama tulivyosikia, toweni katika kila uliloruzukiwa. Na hii aya ajabu haikuja kuelezea tutowe pesa tu, fikra, mawazo, akili, afia. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakumul maut. Kwa nini Mwenyezi Mungu aya kama hii ni kuielezea kabla ya kuja mauti? Kwa sababu hakuna ambaye kwamba alikuwa na uwezo wa kutoa chochote asikitoe mpaka lazima ayaseme maneno haya, fayaqula rabbi laula akhartani. Kila mmoja alikuwa na uwezo wa kutoa. Elimu ulikuwa na uwezo wa kuitoa usitoe, nasaha ulikuwa na uwezo wa kuitoa usitoe, pesa ulikuwa na uwezo wa kutoa usitoe. Lazima utayazungumza maneno haya. Fayaqula, atasema rabbi, maana yake ay ya rabbi, e Mola wangu, laula akhartani, si ungenipa na mimi ungenifanyia extend, kaniongezea siku, ila ajalin qaribin, siku kidogo tu. Wataka nini wewe? Hujaenda Maka? La, sitaki kwenda Maka. Wataka nini wewe? Kuna nyumba wataka kujenga? La. Kuna gari mpya imetoka wataka kununua? La. Kuna TV? Kuna harusi umealikwa? La. Fa asaddaqa, bas fa asaddaqa, nataka kutoa sadaka. Kwa nini utake kutoa sadaka? Lengo na madhumuni, wa akum mina salihin, Oh, atoa sadaka huwa katika salihina. Sasa nimeamini. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, laqad kunta fi ghaflatin fakashafna anka ghita'ak fabasaruka al-yawma hadid. Mengi sisi tuelezwa tunaona ni kweli si kweli, lakini wallah ni kweli. Usipotoa leo, kesho wakati wa gharghara utakuja kusema. Na Yahya bin Muadha atuambia mwanadamu hakuna kitu ambacho kwamba anajutia kama wakati pale wa kufa, kama anapokata roho huwa anawaambia watoto wake, ya auladi ya abnai la talabanna bikum dunya kama laibat bina, dunia isiwachezee nyinyi kama ilivyotuchezea sisi. Tulikusanya pesa za halali na zisizokuwa za halali, nimekusanya peke yangu na nimeondoka peke yangu, sikuchukua hata shilingi moja, na nitaulizwa peke yangu na pesa mtakazo kuzitumia ni nyinyi. Baba mmoja aliona ndugu wanagombana, ngomvi nini, akauliza nini, asema wanagombea na mirathi, kila mmoja anataka yeye arithi, kila mmoja anataka yeye arithi. Yule baba aliporudi nyumbani, anachukua simu anampigia wakili, sijui wakili, bwana nataka tuonane kesho. Watoto wake wakashangaa, kuna nini? Sema nataka huyu wakili, nina nyumba fulani nitakuandikia madarasa fulani wakfu, nina nyumba fulani nitakuandikia msikiti fulani wakfu. Akaziandika andika, baba ni vipi? Asema nimeona ya mwenzangu. Waswahili ukwambia ukimwona mwenzako kanyolewa na chako, mimi shanyolewa Sheikh Abbas, na wewe chako tia maji. Ukiona mwenzako kanyolewa na cha, nimeona mimi rafiki yangu miskini, tulikenda mbio tukikusanya mali, hakuna hata mtoto mmoja asemaye basi nyumba fulani angalau tumwekee wakfu baba apate thawabu. Kila mmoja apigania ile naitaka mimi, ile naitaka mimi, ile ya babenu ni ipi? Na zote hizi zilikuwa za babenu, basi hamuna hata nyumba moja mnamwekea kwa ajili ya sadaka ya msikiti, angalau imfikie thawabu, iwe ni sadaka tunjaria kwake. Asema la, afadhali nifanye mimi mwenyewe baba, lakini na sisi vipi? Asema mimi sikurithi kwa babangu, na nyinyi mtapata zenu, hizi ni zangu na nyinyi Mungu hatawapa zenu, acha nijitolee mimi mwenyewe. Fa asaddaqa wa akum minas salihin. Asema nitoe sadaka wa akum minas salihin, nipate kuwa mwema. Lakini Mwenyezi Mungu amweke malaika atujibu, atuambie wala yuakhir Allahu nafsan, Mwenyezi Mungu haicheleweshi tena muda. Ulikuwa na wakati, umepewa nafasi, wamekuja watu wakakushawishi, ndugu yangu njoo, ndugu yangu tuna msikiti, wenzetu hawana msikiti, wenzetu hawana madrasa, wenzetu hawana makaburi, wenzetu hawana sehemu za kuoshea maiti, njoo tuchangie. Wewe waona la. Na subhanallah, Mwenyezi Mungu ana ghera. Usipotoa kwenye kheri, Mungu hukupa jambo ambalo kwamba si la kheri na ukachangia. Wengi tumewaona wakiambiwa katika mambo ya kheri yatakaasun, wana sita sita, na akitoa anaogopa, anaangalia, mimi nimetoa milioni 10, umempa nani? Zimfae nani? Zitakufaa wewe mwenyewe. Leo anaona haya, leo anaona ugumu, yani anaona akatoa kingi pengine. Mungu anamjalia, anangojea kuna kwingine huko. Sikia anasema bwana, harusi hiyo kuanzia mwanzo mpaka mwisho juu yangu. Baada ya harusi utapata nini? Lipi umechuma kwenye harusi? Pengine harusi zenyewe ni za kurusha roho, ni za kuangamiza roho. Hata si maana yake hawazirushi tena siku hizi, huziangamiza kabisa. Harusi kufanywe mambo hayamridhishi Mwenyezi Mungu, mambo yote ya fahari fahari. Na alikuwa na nafasi ajenge msikiti, nafasi ajenge madrasa, nafasi ya mtibu mgonjwa, nafasi ya amsitiri mjane, hakuzitumia. Usipotumia kwa Mungu utakwenda kutumia pabaya. Vitu viwili hivi hakikisha. Mungu amekupa uwezo, usipotumia kwenye halali utatumia kwenye haramu. Kuwa na yakini hili. Na jambo la pili, ukidhulumu haki ya mtu, man shabia man ya, watwambia yoyote atakayekushiba kwa dhulma atashikwa njaa kwa halali. Ajabu, yeye ameshiba kwa dhulma, basi Mungu hukupa njaa kwa halali. Yani wewe umedhulumu watu, umechukua pesa za ndugu zako, walikuwa mwarithi, wewe ukawaruka, umekula mali ya watu ya umma. Mungu huja kukupa njaa kwa haki. Haki kivipi kukupa njaa kwa haki? Yani Utakuta mtu katika familia analeta sukari nyumbani, analeta mchele nyumbani mzuri, mafuta mazuri, unga mzuri, lakini unga haumfai, ana sijui kolosta, mafuta sijui hamfai, sukari haimfai, mchele haumfai, kichi hakimfai. Yeye anawashibisha watu, lakini yeye anakuwa na njaa kwa haki yeye mwenyewe. Hakunyimwa na mtu, lakini kila ukimtangulizia yanayomfaa maji ya kunywa tu. Maji ya kunywa ndio hayamdhuru, si haba. Lakini kila kitu akipewa hichi, mimi sili white meat, sili red meat, sili black meat. Sasa ukula nini wewe? Kula nyoka tu basi. Nini? Alishiba kwa dhulma. Ukishiba kwa dhulma utakaa njaa kwa haki. Kadhalika ukikataa kutoa kwenye kheri, jua utatoa penye shari. Haiwezekani. Fama ba'da alhaqu illa allalal. Hakuna jambo la tatu kwamba utatumia si kheri si shari. Ima utumie kwenye kheri au utumie kwenye shari. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia wa anfiqu, toweni mimma razaqnakum, toweni katika mloruzukiwa. Kwa hiyo ndugu zangu, kutoa sadaka ni kitu muhimu sana. Toa kwa nia kwamba hichi natoa ima ni sadaka yako wewe au mtolee mzee wako, mtolee kwa nia wazee wako. Kadhalika toa sadaka ndiyo kitu peke yake ambacho kwamba ndiye rahisi ya kumridhisha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa ni Mwenyezi Mungu ameweka njia nyingi za sisi tukimkosea tumridhishe, lakini katika njia ambayo kwamba ya haraka express hiyo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu ukiwa wewe umemkosea, na hakuna asomkosea Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna kama kutoa sadaka, haswa sadaka ya siri. As-sadaqatu sirri tutfi'u ghadhaba rabb, sadaka ya siri huzima zile hasira za Mwenyezi Mungu. Lao Mola amekukasirikia, lao Mola amekupa mitihani, ni sababu ya kukuondolea mitihani. Bali katika hadithi Mtume swalla sallam atuambia bakiru bisadaqa, fanyeni haraka, yani mkiamka fanyeni bidii mtoe sadaka. Fa innal balaa la tatakhattaha, matatizo hayapiti sadaka. Maana ile sadaka ni ukuta, tatizo haliwezi kupita sadaka. Kila likitaka kukufikia lile tatizo la kuta kuna sadaka imetokea. Kisa nimekishuhudia mimi, si masala nimekisoma wala nini. Kuna kijana hatoki darasani kwangu pale anahudhuria. Siku hiyo amekuja darasani akamwona yuwaganya maji. Maji haya maji ya chupa. Mwambia leo kuna nani, mbona? Asema ustadhi, leo nina safari usiku. Gari imepata ajali, wameumia watu wote ila yeye. Watu wote wameumia ndani ya gari ila yeye hakugusika chochote. As-sadaqatu wija, sadaka ni kinga. Bal angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ajua kwamba yeye ametuambia fanyeni matibabu. Mungu hakuweka maradhi ila ameweka dawa, lakini akatuambia dawa nzuri, dau mardhakum bisadaqa, waponyenisheni wagonjwa wenu na sadaka. Leo Waislamu wachache sana ambao kwamba wakipata matatizo, wakipata ugonjwa, kabla kumpigia daktari ampigie maskini, hebu njoo, kuna mnahitaji kigunia cha mchele, chukua hapa. Au mume wangu, hebu nunua mchele kilo 10, toa sadaka huko. Kabla ya kuambia mume wangu mpigie daktari fulani aje. Dau mardhakum, wafanyieni tiba wagonjwa wenu kwa sadaka. Wallahi alladhi la ilaha illa hu, na hapa kwa Mwenyezi Mungu. Kijana mmoja alipigiwa simu akaambiwa mamako mgonjwa taabani, amepelekwa hospitali na yuko katika inaya murakaza ICU, chumba cha ICU. Yule akatoka kijana akaenda hospitali kumwangalia mamake, hali si hali. Wakamwambia bwana, tunataka kuna hizi chupa za kutiwa maji drip sijui kadhaa kadhaa, uende ukanunue na dawa kadhaa utuletee. Yule akatoka, lakini hana hali. Kutoka amekwenda chemist, akitoka kuna mama mmoja mtu mzima amwambia, mwanangu, nistiri na mimi na Mungu akustiri na wewe, niondoshe na mimi dhiki nilonayo na wewe Mungu akuondoshe dhiki ulionayo. Mama, una nini? Asema nina watoto leo ntatu hawajala.
Uhitajiacho. Sema ule kijana amesahau sasa kama mamake mgonjwa kwa ICU, kutahitajika pesa, zile pesa alonazo zote akampa yeye. Yule mama akamwambia, inshallah Mungu atakufariji kama ulionifariji mimi, Mungu akuondolee shida kama ulioniondolea mimi shida. Asema amefika, akirudi hospitali wale manasi wameshangaa yule mama kuwa amepata fahamu mzima. Ametumia nini? Amefanya nini? Mama aulizwa. Yule kijana sasa azungumza na mamake. Vipi mama, nasikia ulikuwa taabani? Anasema nilikuwa taabani, lakini nimeona ndoto katika na mimi mtu huota kuwa amelala, ule amekosa fahamu. Asema niko kwenye ghaibuba, lakini namuona kuna mwanamke amenijia, amenipa mkono wake, nimeunyonya, Mungu amenifariji na hii hali nilokuwa nayo. Yule mama akakumbuka yeye ni yule mama nilomsaidia, dua yake alomwombea, ametoa sadaka, Mungu amempoza huko. Na huyu hakutoa sadaka kwa nia ya tiba. Fikiria angetoa kweli, dau mardhakum bisadaqa, na viswa havipungui 20 vya uhakika watu walotibika kwa ajili ya sadaka, tiba hasa akakusudia. Lakini sisi Waislamu tuna jambo moja, tumjaribu sana Mungu. Hivi leo naelezea hii, kuna mtu ana mgonjwa anasema ngoja na mimi nijaribu. Mjaribu, sijui mnamuitaje konsela wako na mbunge wako. Mungu usimjaribu, Mungu muamini. Tatizo sisi Waislamu kwa upande wa Mungu tunajaribu tu. Kwa Mungu amini. Mtume amesema dau mardhakum, watibuni wagonjwa wenu, tibuni matatizo yenu. Wallah, una tatizo na mume wako, una tatizo huzai, hujapata mtoto, toa sadaka kwa nia Mwenyezi Mungu akuondolee matatizo, mushkili uliokuwa nao wewe na watoto wako. Ni wangapi watoto wao wametengea tabia kwa sadaka? Ya Rabbi, sina mawaidha mazuri, sijui kuzungumza vizuri, lakini najua kutoa vizuri. Hii sadaka naitoa, ya Rabbi, umtengeze mtoto wangu tabia yake, mtoto ametengea. Hii sadaka naitoa mume wangu awe na apende dini, awe na msimamo. Lakini wanawake hawatotoa, kwa hiyo watotoa asiowe mwingine. Sio ukatoa ndo akaongeza na wapili na watatu. Ya Rabbi, mke wangu apende mambo ya kheri, apende kujistiri, apende kutembea itakiwavyo na sharia, itamtengeza ile tabia. Ya Rabbi, wazee wangu. Sadaka yatengeza mambo mengi sana, kwa sababu sadaka ni kitu ambacho kwamba chamlainisha. Hata Mwenyezi Mungu apenda kuhongwa, na ajabu humhongi yeye, lakini apenda ukiwasaidia watu, ukimwondoshea mwenzako dhiki. Je, ukawaondoshea dhiki wale watu walikuwa hawana sehemu ya kuswali, wakapata sehemu ya kuswali. Walikuwa hawana sehemu ya kuwasiliana na Mola wao, wakapata sehemu ya kuwasiliana na Mola wao. Maana kila kitu value yake ni natija ya kile kitu. Msikiti value yake kwamba ndio sehemu peke yake ambayo kwamba yanasibishwa na Allah, imewekwa ni mahala pa watu kwenda kuzungumza na Mola wao. Kwa hiyo ndugu zangu, kila anayeweza, hasa maukhti zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja katika swala ya Idi alipomaliza kuswali tu alikwenda kwa wanawake akawakusanya, akawaambia ya ma'shara nisa tasaddaqna, ya ma'shara nisa, kithirisheni kutoa sadaka nyinyi wanawake. Tasaddaqna walau bihulikunna, mtu natoe hata kama hana ni bangili au vipuli, hana uwezo wa kutoa, na achangie kutoa sadaka kwa kutoa hivi tu kama hivi. Lakini leo wanawake ni wachache wako, alhamdulillah, lakini ni wachache wanaojitolea. Anaona haya kwamba ataonekana hana bangili, hana vipuli, hana sijui vapuani, sijui hana nini. Toa, utakwenda kupata huko, utakwenda valishwa huko. Maskini ni ule ambaye kwamba atakuwa ni maskini akhira, lakini kuwa maskini aibu duniani si aibu, kuwa maskini wa akhera ndio aibu kubwa, kwa sababu nafasi ya kuchuma ni nyingi, nafasi ya kuchuma ni pana sana. Nikimalizia, nataka nimalize na maneno kama haya ndugu zangu ya Ahmad Shauki. Maneno mazuri Ahmad Shauki aliyasema, na mimi nataka niwamalizie nayo. Najua nimechukua sana wakati. Ahmad Shauki asema namna hii: daqatu qalbul mar'i, kule kugonga kwa moyo wa mtu, qailatul lahu, ule moyo ukigonga saa zote Si moyo kuna ile mnaita heartbeat. Ile heartbeat inanambia mimi, yangu mimi inanambia mimi na inakwambia wewe, innal hayata daqaiqun wa thawani. Haya maisha tujue ni dakika na sekondi, hayana kitu cha zaidi. Kile kigonga ile ujue ni zile sekondi. Fa'mal li nafsika qabla almauti dhikraha, jifanyie kitu, kujifanyia nafsi yako kabla ya kufa, ambayo kile kitu kitakuwa ni ukumbusho wako wewe. Fadhikru lilinsani umrun thani, mwanadamu kule kutajwa baada ya kufa ni umri wa pili. Fulani alichangia kwenye msikiti kama hunu, fulani ndiye alijenga msikiti kama hunu, fulani ndiye alohimiza watu kuchangia msikiti kama hunu, fulani ndiye alotoa proposal, ndiye alotoa fikra, ndiye alotoa mawazo, ndiye alokusanya watu, ndiye alohimiza watu waje wajichangie kwa kumjengea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyumba yake. Ndugu zangu, walofanya khairati kama hini, Mwenyezi Mungu atawatakabalia, Mwenyezi Mungu atawabarikia. Na sisi tulioalikwa kuja kulichangia katika jambo kama hili, toa na usiogope, wala takhaf min dhil arshi iqlala. Safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa afanya mchango kama kawaida yake, saa nyingine alikifanya mchango, ikawa huyu yuwatoa na huyu yuwatoa. Mtume Sayyidina Umar uko mbele yake akamwambia, ya Rasulullah, anfiq wala takhaf min dhil arshi iqlala, toa wala usiogope kwa Mwenyezi Mungu kupungua. Mtume swalla sallam alitabasamu mpaka akaonekana jino la mwisho. Na katika hadithi Al-Qudsi Mwenyezi Mungu asema, yabna Adam anfiq unfiq alayka, toa na mimi nitakupa, toa na mimi nitakupa. Si lazima ukitoa pesa upewe pesa, lakini kile atakachokupa Mwenyezi Mungu, wama indallahi khair, kilioko kwa Mwenyezi Mungu ni bora zaidi. Waweza ukatoa pesa ukapewa afia. Ingekuwa zile pesa umekwenda nazo hospitali wewe, waungulika huku na huku, na mwishowe madaktari wakikosa, baadhi ya madaktari wakikosa la kukwambia, wakwambia ni infection tu kidogo. Ya nini? Kuna infection ya nini? Infection ya nini? Infection tu nini? Pesa zimekwenda. Sasa waweza ukatoa. Mwenyezi Mungu si lazima akupe pesa, akakupa furaha, akakupa anasa, akakupa pumbao, akakupa familia kushikana, familia kusikitikiana, akakuondoshea matatizo yalikuwa yakufike. Wengi walikuwa pengine wafikiwe na tatizo kadhaa na kadhaa. Sengine mtu alikuwa upate ajali, uvunjike vunjike, Mungu akakukhafifishia ukwaruzike tu. Alhamdulillah, si haba. Kwa hiyo ndugu zangu, tusiogope, tutoe na tusiogope kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chochote, na tujue hichi tukitoacho, ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Tutaka kila kilichokuwa tuko nacho sisi kitamalizika, lakini kilioko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakimaliziki, na Mwenyezi Mungu hutuwekea kwa njia nzuri na ajabu. Man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana fayudha'ifahu lahum. Ukimkopesha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu huzikuza. Si leo kuna benki waambiwa, wenye benki wana system kukwambia sasa system nyingine tutasema ni riba, system nyingine utasema pengine ni murabaha, lakini hiyo system ambayo kwamba ukitoa 10,000 baada ya mwezi pengine upate 20,000, elfu hey bana, lakini si riba hiyo. Kwa Mungu hakuna riba. Mungu anakuongezea na hakuna riba tena, adhaafan kathira, haina percentage, inaanzia percentage ya 700% mpaka ila mala nihaya, ambao hakuna benki hata moja inaweza kukupa kama anavyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuchangieni, liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Tutoe na Mwenyezi Mungu atupe, na tujue kila siku kuna malaika mmoja asema, aomba dua kwamba ya Rabbi, mpe mwenye kutoa badali njema, Na mpe mwenye kuweka kupotea. Atoao mpe badali njema, na awekao. Na hakuna uzuri wa kutoa kama kutoa jambo direct, wewe wampa Mungu moja kwa moja, huna wasiwasi. Na usiwe na wasiwasi maadamu ni msikiti. Hata kama ule msikiti mwenye kujenga si kwa nia lillahi taala, wanazuoni watuambia madamu wewe umetoa lillahi, khalas ushatakabaliwa. Subhanallah. Kwa ajili watoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hata kama lile jambo si la yule mwenye kujenga nia yake si nzuri, lakini wewe umetoa kwa nia nzuri, Mwenyezi Mungu akutakabalia. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Mwenyezi Mungu atawatakabalia haya muyafanyayo, na hichi kitakachokupatikana Mwenyezi Mungu akibarikie, na mujenge hunu na mwingine na mwingine na mwingine insha Allah taala. Kila panapohitajika, ni msikiti, ni madrasa, Mwenyezi Mungu atazidi kuwafikia kufanya mambo kama haya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Poleni nimechukulia wakati.
Shukran Sheikh.